Wazee wanasema hivi, shida na raha ni ndugu zetu, jifunze kuishi nao. Faida na hasara ni ndugu zetu, napaswa tujifunze kuishi nao. Ndugu wabaya na ndugu wazuri, lazima tujifunze kuishi nao. Kwa mfano, kuna wale ambao wameamua kujiweka wanyonge kwa sababu eti amekutana na shida, kwa hiyo anataka watu wote wamuonee huruma. Yaani saa zote ni kulalamika tu, akikutana na huyo anaongea tu. Yaani maisha yake yamekuwa kama ushaona kile kikuku ambacho kinaumwa, mfano kifaranga kidogo ambacho kinaumwa, ambacho kikuta unakuta kinapandisha shingo chi chi. Kuna watu kwenye maisha wako hivyo, yaani kutokana na shida walizopitia wanashindwa kuchukulia, kujua kwamba ni kawaida kukutana na matatizo. Kwa hiyo mtu kila saa anapokutana na mtu yeye yuko tu chi chi, ni kama anataka dawa, yaani kila saa muone huruma tu, yaani kazi yake ni kulalamika kulalamika tu. Mwaka huu unaisha ndugu yangu, hebu acha hizo tabia. Tambua kwamba shida na raha ni maisha yetu. Kutana na watu jeuri ni kawaida, ni maisha yetu. Kutana na watu wazuri ni kawaida. Nasema good and evil ni watoto mapacha. Uzuri na ubaya ni kama watoto mapacha. Kuna siku watakuja kukutembelea tu. Kwa jifunze. Siku zote jifunze kupokea yote haya. Usipofanya hivyo utalalamika, utachoka. Maisha hapa duniani hamna siku utafurahia. Siku njema.